Kati ya Mbosso Khan pamoja na Baba Levo wakimhusisha Diamond Platnumz. Huu ugomvi umeanza baada ya Diamond Platnumz kumsaidia Mbosso kuingiza vesi kwenye ngoma yake ya Power. Tunaona kwamba Diamond na Mbosso walikuwa kwa Estukiz na ngoma ikawa ameingiza kionjo fulani pale ili kuweza kumboost kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hawa ni marafiki wa muda mrefu sana na wamefanya kazi pamoja WCB. Kwa hiyo akaona sio mbaya kumsapoti kijana mwenzake naye aweze kufika mahali ambapo anatamani kufika. Lakini hicho kitu Baba Levo kikawa kimemuuma sana. Akawa amedai kwamba Diamond Platnumz amemsaidia Mbosso kwa 50% kutengeneza hiyo kigoma kali sana au ngoma kali sana ya Power. Naye Mbosso hakukaa kinyonge, akaamua kumjibu Baba Levo kumwambia hapana, unachokizungumza sio sahihi. Basi bifu likawa limeendelea la chini kwa chini, na tukaona kupitia ukurasa wa Instagram sehemu ya Insta story, Mbosso naye akaamua kusema, akawa anamtaka Diamond Platnumz kumkanya Baba Levo kwa sababu anapoelekea anavunja mipaka, na kumtaka kwamba Diamond Platnumz amkanye serious kama unavyoona hapo kwenye hiyo picha. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram sehemu ya Insta story, naye akawa amefunguka naye ya kwake mazito kabisa, hakutaka naye. Kwa ufupi tu Diamond amezungumza hivi, hataki kuhusishwa na hilo bifu la kijinga kama unavyoona hapo. Hiyo ni kauli ya Diamond Platnumz. Sasa huu ugomvi ni mkubwa sana, tumeona baadhi ya watu nao wamedondosha komenti zao hapo, ikiwepo Meja Kunta kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa ameweka picha ya Baba Levo na amefunguka naye ya kwake mazito, kwa sababu hili bifu ni zito zito mpaka zito haswa. Meja Kunta huyu ni msanii wa mziki wa Singeli hapo, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema, unatamani ubaki hao hao kila siku. Mimi ulinisema vibaya sana na nilijisikia vibaya sana kwa heshima yangu kwako na utu, but nikakumbuka wewe una tabia mbaya, upende mtu akifanikiwa na unatamani wabaki hao hao kila siku. Mimi ulinisema vibaya sana na nilijisikia vibaya sana kwa heshima yangu na utu, but nikakumbuka wewe una tabia mbaya ya kufurahia na kuwatabiria wenzako mabaya. Acha bro, kuna leo na kesho, hujui nani atakayekuja kuwa msaada wako. Sisi sote tunajua mengi mabaya yako na tunaishi na wewe na kukufichia yako, nawe badilika, acha kuongelea wenzako waliofanikiwa vibaya kwa maslahi yako binafsi, kwa mgongo wa watu wengine. Uonekane mtu upende mtu akifanikiwa, unatamani wabaki hao hao kila siku, na ulinisema vibaya sana na nijisikie vibaya sana kwa heshima yangu kwako na utu, bati nikakumbuka wewe una tabia mbaya ya kufurahia kuwatabiria wenzako mabaya. Acha bro, kuna leo na kesho, hujui nani atakuja kuwa msaada wako. Sisi sote tunajua mengi mabaya yako na tunaishi na wewe na kukufichia yako, nawe badilika, acha kuwaongelea wenzako waliofanikiwa vibaya kwa maslahi yako binafsi, kwa mgongo wa watu wengine. Uonekane mtu anakushambulia kisa mtu fulani. Sote tunaheshimu mchango na kazi kubwa ya Diamond Platnumz kwenye hii industry. Usilazimishe heshima, watu tunashindwa kukuchukulia hatua kwa sababu upo kwenye kivuli cha Diamond Platnumz. Sio tabia nzuri. Akamtaji Mbosso, upo sahihi sana, una haki ya kuongea. Akanyanyua na mikono juu. Kwenye hii vita sijui nani atashinda. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Dodoma TV. Tutaendelea kukupa more info nini kinachoendelea. Jina langu ni Hermina Donald.